Baba wa taifa, Watanzania wengi wanampenda, na nadhani Mbulu mnampenda Nyerere, bado mnamkumbuka. Na kwa taarifa yenu, mimi ni kati ya watu wachache kwenye uwanja huu, jukwaa nafikiri ilikuwa upande ule, mimi nilikaa na Nyerere mwaka 61 jukwaani. Kwa hiyo kwenye nchi hii mambo ya Tanzania nayejua kuliko watu wengi hata walioko serikalini. Mwalimu alisema katiba hii akija rais asiye makini atakuwa dikteta. Sasa mimi niwaulize, tuna mambo kadhaa. Moja, Samia alilalamikiwa mambo mbalimbali mengi tu ambayo muda hautoshi kuyafafanua. Yeye akatujibu raia, anasema mimi ni chura kiziwi, pigeni kelele, sisikii kelele zenu. Huyu ni rais, anastahili hata kwa sekunde moja. Mtu anayejifananisha kuwa chura kiziwi hataki kusikiliza shida za wananchi wake. Rais anachaguliwa ili kuwe na nini? Kazi ya rais si ni kuondoa shida za wananchi? Kuna kazi nyingine ya rais? Tunamtaka rais wa kwenda kuombaomba kule Ulaya. Rasilimali ziko nyingi hapa, hatuhitaji kuombaomba. Nchi hii inaweza kujiendesha bila kwenda kuomba Ulaya. Samia ametushushia hadhi na kutugeuza kuwa ombaomba Tanzania. Lakini sio tu ombaomba, sisi wa Tanzania hatujui kwamba anayoomba Samia Ulaya, sisi na watoto wetu na labda wajukuu zetu ndio tutakaolipa. Hamjui imepigwa hela zote anakopa, alafu nyie ndio mtaenda kulipa. Eti rais amekopa, alafu atia wananchi wanaambiwa Samia, hizi choo zimefunguliwa. Makamu mwenyekiti wetu anapenda kusema Samia ametufanya kana kwamba kabla yake, kana kwamba kabla yake Watanzania tulikuwa hatuendi chooni. Uongo? Sasa leo kama choo tunajengewa na Rais Samia, kabla ya pale nyie hamwendi chooni. Kwani tumesumbuliwa akili. Sasa muda hautoshi. Meeleza mambo ya sheria, nimewaonyesha sheria zetu zote mpaka za uchaguzi zimeharibiwa na Samia. Ndio maana tunasema no reform no election. Katibu mkuu atafafanua. Kama hakutakuwa na marekebisho ya katiba, marekebisho ya sheria, marekebisho ya kanuni, hatutakwenda kwenye uchaguzi na hakutakuwa na uchaguzi. Hatususii uchaguzi, ila uchaguzi mwaka huu hautafanyika. Nia na lengo la uchaguzi ni mamlaka ya wananchi ya kuweka watu wanaowataka ili wale watu wawahudumie. Kwenye chaguzi zote zilizofanyika toka 2019, watu wenu wamewekwa? Wangapi wanakubali kwamba waliwekewa watu kiasi kwamba hata leo kwenye serikali hawawahudumii kwa sababu nyie hamkuwachagua? Wangapi wanakubaliana kwamba hamkuwachagua? Asante sana. Mwaka jana 24 pale Manyoni, askari wa magereza amepiga mtu kwenye kituo cha polisi cha kura. Magereza anahitaji nini kwenye kituo cha kura? Kazi ya magereza ni kulinda wafungwa. Gereza lenu liko pale juu, ndio kazi yao, sio? Hatuhitaji magereza kwenye kituo. Lakini haikuishia kuwepo, alikuwepo akapiga risasi akaua mtu, alafu akakimbia na masanduku. Tunaenda kupiga kura wakati polisi wanakimbia na masanduku. Uchaguzi gani huo? Sasa maana ya kusema no reform wa ila na ndugu zangu wa Mbulu ni kwamba hata tukienda kupiga kura, kauli yetu, nia yetu, dhamira yetu ya kuwaweka tunaowataka haitaheshimiwa. Tunataka sheria zitakazoheshimu mawazo yetu, nia zetu, na wale watu wetu tutakaoweka tuweze kuwa na mamlaka yao juu yao ya kuwaondoa, ya wao kutuhudumia kwa jinsi tunavyotaka, sio serikali inavyotaka. Wangapi wananielewa? Asante sana, asante. Kwa hiyo tuungane pamoja, tushirikiane na CHADEMA ili kusukuma ajenda hii ili uchaguzi usiwepo. Kwa haraka neno moja, tunaambiwa mara nyingi muda umeisha. Katiba iliandikwa na Mungu, si iliandikwa na watu.
Katiba ya leo inayotumia Samia imeandikwa na watu 20 tu. Watu 20. Mzee Thabit Kombo na timu yake, katibu alikuwa Msekwa. Watu 20. Leo tukitaka katiba mpya, hata baada ya wiki moja tutakuwa na katiba. Alimradi wa Tanzania tumesimama, tumesema tunataka katiba mpya na sheria mpya. Watanzania mnakubaliana? Tupate katiba mpya na sheria mpya. Wiki mbili tu zinatosha. Sheria hiyo ilipoenda bungeni, hiyo katiba ya mwaka 77 hiyo iliyoko, ilipoenda bungeni ikajadiliwa kwa saa 3 tu. Mimi nilikuwepo bungeni saa 3. Sasa leo tunaambiwa haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Samia anataka kuendelea kula, kuendelea kututafuna. Na sisi tunasema hapana. Ndugu zangu, tuangane. Tuangane, kunja ngumi kama mnakubaliana na ajenda ya CHADEMA. Peoples! Peoples! Anakuja kijana wangu baadaye John Mnyika. Miaka yote nikiwa katibu mkuu, yeye ndio mkono wangu wa kulia. Kama nilifanya kazi iliyotukuka ni kwa msaada wa yule kijana wangu. Naomba mpeni heshima, msikilizeni kwa makini. Asante sana.
Asante sana, makofi kwake, makofi mengi. Sasa wazee mpo? Namleta mwenyekiti wa baraza la wazee ngazi ya taifa, Mama Susan Limo. Wazee na vijana na wakina mama wanataka kusikiliza wote. Karibu sana.